Majina naitwa Betty Ezra Lemge, natokea shule ya sekondari Mwembesongo. Katika competition ya Spelling Bee nimeshika nafasi ya pili. Kiukweli nimefurahi sana.
Mimi ni mzazi wa Betty Ezra. Mtoto wangu ni mshindi wa pili kwenye Spelling Bee. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa sikuamini kama mtoto wangu angeshinda na kupata hizi pesa taslimu shilingi 150,000. Kiukweli nimefurahi sana, na pia napenda kuwapongeza walimu wameshirikiana na mtoto wangu mpaka kufikia hapo. Sina mengi zaidi ya kusema. Pia mimi ni mzazi na wasihi wazazi wenzangu pia tushirikiane kwa watoto wetu. Na hii kitu sio cha uongo, ni ukweli kabisa.
Mimi shule ya msingi niliyotokea ni Msamvu B. Kiukweli sijatokea katika shule ya hizi za international, bali ni juhudi zangu mwenyewe na wazazi wangu na hata sasa walimu wangu wa English hapa shuleni. Mimi kwa upande wangu nashauri hii shindano la Spelling Bee liwe maneno 450 yaweze kutolewa kwa wanafunzi wote na sio kwa wanafunzi walioteuliwa. Kwa sababu gani? Inatusaidia kuweza kujua maneno kwa Kiingereza na maana zake.
Mimi naitwa Mwalimu Musa Katunzi, ni mkuu wa shule Mwembesongo Sekondari. Kimsingi ushindi wa huyu kijana wetu Betty tunaweza kusema kwamba umeibua nini shangwe, umetupa morali kubwa sana, kwa sababu kwanza hatukutegemea kwamba tunaweza na sisi tukawa miongoni mwa wale ambao wanafanya vizuri. Kitendo cha Betty kuwa miongoni mwa washindi, kwa kweli kila mwalimu, kila mwanajumuiya wa Mwembesongo amefurahi sana, kwa sababu hata tulipokuwa pale manispaa, baada ya kuanza kutaja shule zile ambazo wamepata wanafunzi ambao wamefanya vizuri, akahitaja Mwembesongo, kila mtu aliyekuwa ukumbini pale amegeuka kutuangalia. Kitu hiki mlichokianzisha hiki, piga kitabu mpaka kiseme po, yani mlibuni kitu cha maana sana. Ni watu wachache sana wanaokaa wakafikiria kitu ambacho ni productive kama hiki hapa. Mnaonekana kwamba nyinyi mmedhamiria kuhakikisha kwamba ufaulu au performance ya wanafunzi, kwa sababu hii issue haiangalii tu ufaulu, ni hata kukuza ule ufikiri wa wanafunzi, kuwafanya wanafunzi na nini wa Tanzania wawe na uwezo wa kufikiria zaidi, sio tu kufikiria kwenye vitabu, kufikiria zaidi. Mimi kwanza nimshukuru mkuu wetu wa wilaya ya Morogoro Manispaa. Yule jamaa yani ana vision na mission ya hali ya juu. Ni mtu ambaye ana support sana, sio tu hii program, vitu vingi anatusupport sana. Kwa hiyo niombe na viongozi wengine wa serikali wamuunge mkono, waione hii program kwamba ni ya kujenga. Kwa hiyo ikiwezekana wawasapoti ili iweze kuenea nchi nzima.